Amen. Tukaange kama Yesu na tukaange kama Roho. Amen. Kanisa ya kiroho, Roho anaweza kuja anytime, na kanisa ya Roho hainanga program. Kama leo Bible study hatujafanya. Wakati wa Bible study ilikuwa wakati wa deliverance, na huyo ni Mungu. Ni honoring the altar. Honoring the altar ama the altar. Tategemea mwalimu wako alisomea wapi. Amen. Wale watasikia ninaweka mahali haifai, utanielewa kwetu ni wapi. Ni sawa. Kwetu tunaekanga H mahali haifai. My mother and my father. And we have no apologies for that. Provided the message ifike home. Si ni ukweli? Eh? Si ndio? Kuna picha nilikuwa napeana tuwekewe kwa screen lakini nimesahau. Honoring the altar. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo. Tena mtu akimtumikia Baba, Baba atamheshimu. I want to talk about honoring the altar while we are serving in the altar. Nimefunza si mara moja, si mara mbili kuhusu madhabahu ni nini, na nikasema ya kwamba madhabahu ni mahali pa mapatano, mahali ambapo tunapatana na Mungu, si ndio? Na tukasema kuna aina mbili za madhabahu, kuna ya madhabahu ya kiungu na madhabahu ya kishetani. Bwana asifiwe. Na tukasema ya kwamba madhabahu, it is our place of atonement. Ni mahali petu pa kwenda kusamehewa dhambi. Madhabahu ni mahali petu pa kutolea ibada zetu, a place of sacrifice. And I said an altar is a place where humanity meets with divinity, whereby Mungu hukutana na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sitaki kudwell on that. I want to talk about kuheshimu na kutumika katika madhabahu. Na niseme ya kwamba those who serve God take it as a responsibility. Wale wanaomtumikia Mungu wanajua ya kwamba hatufanyi ndio tuonekane, hatufanyi ndio tuwe na umaarufu, bali tunafanya hili ndiposa Mungu atukuke, kwa sababu tusipotumika hakuna kitu kingine tunaweza tukafanya isipokuwa kujitoa kwake Mungu. Na ningewaomba na niwasihi siku ya leo kanisa ya kwamba tujitoe sisi wenyewe, tujitoe katika kutumikia Mungu, tusiwe watumwa wa dhambi, tusiwe watumwa wa starehe zetu, tusiwe watumwa wa marafiki zetu, tuwe watu wa kumtumikia Mungu na tuifanye kama jukumu letu. Jukumu ni ile jambo ambayo hauhitaji uambiwe fanya, you do it out of your heart. Amen. Niliwaambia kile kinafanya tuokoke kinakuanga tofauti. Sio kwa kawaida watu wanasema mtu huokoka akipatana na habari ya Yesu. But some of us afflictions, mateso yalifanya tukaokoka. Tukitafuta suluhisho tukakuta tumempenda huyu Mungu anayesuluhisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. And we need to, as we serve God, we need to dedicate our lives to Christ. That is why Paulo anasema for me to live is Christ. Kwangu kuishi ni Kristo. Bwana asifiwe. Maana alikuwa ametoa uhai wake, maisha yake yote na kila kitu chake chote kwa Mwenyezi Mungu. Biblia imesema wazi ya kwamba ukampende Mungu wako na moyo wako wote na vitu vyako vyote. Amen. Dhamiri yako yote, kila kitu kimpende Mungu. Na Mungu pekee ndio moyo wako umekupea ruhusa ya kumpenda 100%. Watu umeruhusiwa upende kidogo. Kuna mtu unapenda kabisa. Hapo ni next. Ile siku atakuacha ataenda na part of you. Amen. Ukipenda watu penda ukiwa umebakisha, ujibakishie kadogo. Juu ile siku muta Me, I always tell you from experience. Amen. Experience is the best. Mimi hata mkiruka hapa mruke aje, ninawapenda sana, lakini siwezi wapenda kabisa. Huh? I tried it. Na ndio naona pasta wanajinyonga. Amen.
Na mimi upendo wangu sipeanangi hivyo ovyo ovyo. Amen. Nionyeshe vile unapenda ule Mungu ninatumikia. Vile unapenda Mungu hivyo ndio tunapelekana. Kama una kazi na Mungu, sina kazi na wewe. Ni kweli?
Amen. Truth.
Eh? Bwana Yesu aliuliza Simoni Petero, "Simoni, unanipenda? Simoni mwana wa Yona, kama unanipenda lisha kondoo." Baba, kama unataka nikupende vile unapenda hawa washirika wa kanisa, ndivyo nitakupenda.
Amen.
Eh? Haleluya. Ukikuja tu hivi by mistake, uniambie mimi haki pastor, sipendi lecho, tunamaliziana hapo. Ukweli. How can you hate one of us? Na mimi ni macho, yeye ndiye miguu. Unachukia miguu uende na nini? Angalia mwenzako mwambie mimi ni kiungo cha mwili wa Kristo. Nipende. Na wacheni, unajua kupenda si optional. Biblically kupenda ni must. Kama unataka Mungu, penda watu. Ha? Bwana asifiwe. Acha nitumie Mama Spence. Hawa watoto wako wote wawili, si ni wako? Sasa hivi unaendelea kutafuta tumali, tuvitu tuvitu, mali, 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 ukuwe na mingi. Si ndio? Lakini hawa wakienda wakikua, unaendanga ukiwaangalia. Unaona ni nani naweza achia na ni nani siwezi
achia.
Wametoka tumbo moja. Unawaangalianga the same wakifika hiyo miaka? Hautawaangalia the same hata kama unawapenda aje. Naangalianga unajua hii ni ndongomothi. Na ni yangu. Nilizaa na ninaipenda. Huyu ni economist, nikimpatia hawa wengine wote watakufa maskini. Anaona huyu anajua kugawa, atakuwa anawapea kadogo, anawekea ya kesho. Anaona kuna msichana hapo, anajua huyu nikimpea ataolewa aende na kila kitu, simpatii. Unajua huyu ndiye atakuwa amewabebea wote. Si hata wamama mnajua watoto wenu.
Kabisa.
Si ni ukweli? Yaani sikia jamii ya Gikuyu wanasema mtu onye haria muthĩgi ũrĩ tondũ matiramenya wĩha. Kila mtu anauliza hivyo. 2027 tuonyeshwe mahali where the inaitangwa hii kitu president upewa jipanga. Eh? So, wanataka kila mtu anaomba, hata watumishi wa Mungu. Unaona kwamba tunaambia Mungu tuonyeshe mahali hii. Mimi niwaambia mwenye macho haambiwi Mahali iko tunajua.
tazama.
Mahali inaelekea ndio hamjui nyinyi peke yenu.
Penye iko ilifika.
Penye iko zinaenda. Sitaenda. Haitaishi hapo forever. Ikienda sana si ni 10. Haiwezi pita 10. Katiba ya Kenya inasema. Haya. Na wale mko hapa, si mwende muingie TikTok mhubiri amani. Amwambie watu Mungu wako sio scam. Amwambie watu waogope madhabahu. Kama kuna kizazi kitaisha, basi kilaani ni hiki. Hawa, look at them. The people will experience lateness in marriages. Ni hawa, hiki kizazi. The people who will experience poverty ni hawa. Sisi hata tuko matajiri. Eh? Hiki kizazi chetu kiko sawa, lakini kijacho kitalipia yale mambo tunafanya saa hii. Tuhubirie watu waokoke na wamgeukie. Achana na hiyo maneno, imetoka huko. Aje, kitu kingine nataka niseme, kama unataka kutumikia Mungu, unahitaji madhabahu. Hauwezi tumikia Mungu bila madhabahu. Na hapa ndio manabii huwa tunapotea. Unasema, rĩu ndĩraugire ndĩthomaga gakũ. Motiuge. Ndĩthomaga ka nyũmba. Nyumba yako iko na madhabahu gani uliweka? Amen. Mimi Nitakuadvise na nikwambie hii, ile siku utasikia umechoshwa na hii kanisa, toka enda kanisa, usiende kwa nyumba. Amen. Haleluya.
Amen.
Ukitoka hapa usikie hapa hautaki hapa, usiende kukaa kwa nyumba. Ile mapepo umeishi kutuangia hapa yote itakurarulia kwako. Achigwa Elisa, ogwa makete. Ndiyo ile yenye kulepea. Na ile yenye. Haya, hicho ni mzuri. Sasa ukitaka kujua wale watu wazuri kwa church, ni yule mtu alikuja na akashika kanisa na anang'ang'ana nayo, kuwe kuzito, kuwe kugumu, that is a true follower. Lakini hao wanapotea kukiwa na shida wanakuja. Lakini na ukitoka huku usiwahi rudi. Mtu akitoka hii church asiwahi rudi. Ukienda unaenda
Kabisa.
juu ni nini ilikufanya urudi? Pastor ametufukuza forever sasa. Miriam ukienda unaenda ukienda. Ndio mtu anakuanga na assignment akumaliza, anakuja kumaliza. Again ameenda akakuta huko kwingine hakuna ukweli. Sasa anakuja kurudi. Tuvumilianeni tufanyie Mungu kazi. Pastor, mimi nasema sijengi brand. Mimi najengea Mungu madhabahu yenye itatumikiwa na watoto wangu. Wale wako hapa na wale watakuja. Amen.
Amen.
Na madhabahu ndio hututoa katika utumwa. Haleluya.
Amen.
Lakini lazima tuheshimu madhabahu. Amen.
Amen.
Na tunatoanga nguvu wapi? Ha? Za kutumika. Eh? Tunatoanga nguvu wapi? It is from the altar. Angalieni mambo ya Musa. Shida yetu ni kutukosa kujua vitu ati nataka direct kwa Mungu. Utakaa hapo ukiendea. Musa angetembea na Mungu, aone mambo kimeharibika, alikuwa anapanda kwa mlima, mahali pa mapatano, mahali pa kwenda kuongea na Mungu. Wangetembea safari, aone Abraham angeenda na Mungu, aone ni kama iendelee vizuri, anajenga madhabahu, anatolea Mungu wake hapo sadaka, anapata. Na nyinyi mnaendeanga direct from heaven, QQ. Choka ushangae. Biblia imesema Mungu uheshimu wale watu wanamtumikia. Imeandikwa. Ha? Tena mtu akinitumikia. Akinitumikia nani? Ni Yesu anaongea. Akinitumikia Baba, na ni ya capital Mungu ata mheshimu. So wale tunatumikia Mungu bila sarakasi na kwa ukweli na tukijua kile tunafanya. God honors us.
Amen.
That is why we pray na Mungu anasikia.
Amen.
Si kwa sababu ya kutumika, Mungu anakuheshimu. Amen.
Amen.
Na kutumikia Mungu hutoka kwa moyo. Kutumika ni moyo, ni kuamua. Amen. Unasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. A decision that you have to make, knowing that katika kutumikia Mungu kuna consequences. Knowing that hii safari sio kila siku itakuwa ni peanut na butter. Kuna siku ya pilipili. Amen.
Amen.
Wengi wetu tunataka ukiokoka ukianza kutumikia Mungu, uanzie huko juu ndio uende uvae mabling bling na mapete za dhahabu na ile kiatu nilionyesha Sunday, utembeange na ushers wamepanga mshororo. Ukifika hivi kwa kanisa watu wanasimama. Sababu vitu zingine ni sarakasi. Ndio maana Mungu anatoka. Mnaachwa na kanisa, mjengo bila kavala kalungu katena melilo kavala kalungu. Mwenye ako kando yako unamwambia hiyo wimbo inamaanisha kafra karumu. Unamtafsiria. Sasa shida ni mkikaa watu wawili hawezi tafsiriana. Unakuta mmeangaliana hivi alafu mwenye ako kando yako ako hivi. Ukiona mtu amekaa hivi unamfanya hivi.
Nasikia saa ingine nikihubiri hapa, wengine wanasema amen. Mwenye ako kando yako ako hivi. Kiumanyanga hivi hata anaingiwa na meno. Ama hizi. Siku moja tukiwa high school. Shule nilisomea tulikuwa tunakunywa uji 5 in the morning. Ha? Tulikuwa tunakunywa uji saa 11 asubuhi. Unaamka na by hiyo saa unapaswa kuwa umenawa, umevaa uniform na uko ready kwenda class. So kengele inapigwa tunaenda ya uji. Amen. Sasa kwa uji, wale walipika uji huko kwetu kuna kitu inaitwa makindi. Ile inashikaga hivi. Sasa shule inakuanga tamu na hiyo ni nyama. Unaikimbilianga. Na uji ikipikwa hiyo huwa ina float. So kengele ikipigwa unakutanga watu wamelala na kasuku. Kengele ikiguzwa hivi unapanga laini ndio uwekewe hiyo. So kuna kijana mmoja alikuwa anaikunywa every time. Ni yeye alikuwa anaingia laini number 1. Na alikuwa mrefu juu hata ungeenda mbele yake alikuwa anaweka kikombe hivi anawekewa mbele yake ukiwa. Ukweli. So siku moja alirauka kukimbia hivyo. Kuna hizi vitu zinaitwa vitu kingolondo. Kwa Kikuyu inaitwa aje?
Ngolondo.
Eliza kale kama nyama inaingianga kwa zizi ya ng'ombe. Kanabebanga mzigo hivi. Dingongos. Hiyo huwa inapururuka ikiona mwangaza. Ikapururuka kwa uji ule kijana ng'ana. Na unajua amewekewa ajili nini? Unajua mnakunywa. Wale wamesomea shule ya vijana inakuwa na vituko. Hakuna hata time ati mkakae chini. Hata unaweza kunywa na sahani kikombe bila kuiosha from Monday, uioshe Saturday. Vijana wananga ma stress. Ha? So tukienda mahali tunasimamanga tukikunywa juu mnakunywanga mkiangalia kitchen bado. Muone watu wetu wamepata kuwe na tunaita nini paper 2. Sasa yeye akauma. Akafanya akauliza kwani waliweka carrot. Saa ingine uangaliange mambo. Eh? The carrot is very salty. Kutema akabaki na mabawa. Where do we get relieved? We get relieved in the altar. Tunakuja tumebeba, tumebebanisha. Saa ingine hata unaingia hapa hujui jioni mtakula nini. Landlord amekwambia jioni ninakuja. Unakuja na wewe umekuja hapa, umekuja kuripoti kwa Mungu. Naambia Mungu nimeambiwa jioni anakuja, lakini naomba wewe ukuje sasa. Na ukiomba hivyo unasikia I'm relieved. I'm relieved. Alafu Roho aongee aseme, mwambie nimesikia kilio chake. Ataaibika. Muujiza wake uko mbele. Sasa ukitoka hapa unatoka ukiwa na imani imejengeka, umepata nguvu za kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na madhabahu ni mahali pa kufanya agano na ahadi na Mungu. And I told you last time, nilikwambia kama unataka kutumikia Mungu lazima muwe na agano. Na katika kuwa na agano na Mungu, agano la Mungu liko na do nots na iko na the do's. Kuna yale mambo Mungu anakwambia fanya na kuna yale Mungu anakwambia usifanye. Bwana asifiwe. Na kuna yale mambo unaahidia Mungu. Amen.
Amen.
Na kuna yale pia Mungu anakuahidia. Haya mambo yote ndio mtembee na Mungu mnafanya katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Malachi 1:6 verse 6 inasema, mwana humheshimu baba yake, naye mtumishi humheshimu bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Bwana wa majeshi anawauliza nyinyi, enyi makuhani, Mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko imeanza kutuambia kwamba mwana uheshimu baba. Amen.
Amen.
Mwana uheshimu baba.
Bye.
Amen. The altar cannot be operational without two things. One, I said, is sacrifice. The altar, the flame of the altar is ignited by sacrifice. Sacrifices of worship, sacrifices of prayer and praises, sacrifices of our hearts that are sanctified, sacrifices of our offerings. And the two is a priest. Amen.
Amen.
Ili madhabahu ikuwe active, lazima iwe na hizo vitu mbili.
Kabisa.
Madhabahu si madhabahu bila kuhani, na madhabahu si madhabahu bila sadaka. Na ukidharau moja kati ya hizo, zote zinaharibika. Amen.
Amen.
Mimi huwa ninaamini hata nikipelekwa kwa Waturkana, watu hatuelewani lugha, nitahubiri na watakuja na wataongea na lugha na nitatafsiri. Maana Kristo ako ndani yangu na Mungu ameniita. Na hiyo miaka nimetembea, unajua ukianzia ujuange kama umeitwa ama umejiita. Hiyo miaka tumeendaenda na Mungu na tule tumitiano nimepitia, I'm sure nimeitwa. Kuna kitu nilisikia mahali na inatusaidia.
Amen.
Bwana asifiwe. Na kama itafika mahali udharau mafuta ambayo Mungu amenipea, hii madhabahu haiwezi ikakusaidia. Kuheshimu madhabahu inaanza na kuheshimu wale watu wanatumika kwa madhabahu.
Amen.
Kama unaweza kaa chini mahali mwanze kuongea kuhusu Miriam, msemange huyo mama. Wapendwa, hata tuombe tulineje na tulibakonde, hakuna baraka tutawaiona. Yesu amesema wale wanaomtumikia yeye Baba anawaheshimisha.
Amen.
God honors his anointed ones.
Amen.
God honors his servants. Ndivyo Biblia imetangulia kusema. Amen. Mnanipenda?
Yes.
Mtapenda hii madhabahu. Mnanipenda?
Yes.
Mtapenda Evangelist Ken. Unanipenda? Utapenda Mama Poli. Unanipenda? Utapenda kila mmoja wetu, awe mkubwa awe mdogo.
Yes.
Amen.
Amen.
Na madhabahu za Mungu, madhabahu inakuwa defiled wakati tutaingiza materialism katika madhabahu. Wakati tutaanza kuangalia nani ako na pesa, nani hana, nani ni mzuri na nani ni mbaya, huo wakati madhabahu inachafuka na Mungu anatoka. Mnaachwa mkiabudu, na ndio maana Biblia inasema mnaabudu na mkijui. Mnaachwa mkiabudu kitu msichokijua, maana mlitoa Mungu mkaeka wanadamu kwa viti.
Kabisa. Mungu atusaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toeni vitu zenu katika ibada. Toa majina yako wakati unataka kutumika. Forget about who you are and what you have and what you own. God is after a heart that is contrite and humble.
Ah, hallelujah.
Mungu anatafuta moyo ambao umebondeka na ambao ni wa kunyenyekea. Amina.
Amen.
Na moyo ambao ukikosolewa, ukirekebishwa haufuri.
Mm.
Eh?
Amen. Yes.
Kama venye baba alisema hapa, akasimama akatukanya sisi manabii. Sasa tukitoka tukutane hapa nje. Alikuwa anatuambia nini na yeye mwenyewe azungukani? Sisi ndio watu tunaongea. Anytime mmefanya hivyo, ghadhabu na hukumu ya Mungu inakuwa juu yenu. Maana hakuna wakati Mungu atakuja hapa tusikie sauti imetoka hapa juu.
Hakuna.
Hiyo ilikuwa wakati wa Musa, akasikia sauti. Saa hii Mungu atatumia watu kutimiza makusudi yake. Mungu atatumia mtu akuja atuambie.
Amen.
Na sisi wote hatuwezi sikia na hatuwezi ongea.
Kweli?
Eh? Kanisa la Mungu sisi wote hivi tuko, we are anointed. Ambia mwenye ako kando yako, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mwambie heshimu mafuta yangu. Lakini hata ukiwa na hiyo mafuta yako hauwezi kuwa pasta wetu kwa saa hii.
Ngoja ngoja.
Ngojea.
Amen.
Hapo ndio tuko na shida.
Eh.
Katika hali ya kusubiri, hapo ndio huwa tunapotea. Na ndio unaona mtu anaenda anatoka anakimbia, anaenda anaanza kanisa siku mbili, anaweka Fire for Fire Ministry, anaona hiyo ipelekani, anaandika The Straight Way to Heaven Ministry, hiyo anaona ifanyi, anahamia Githurai, anaenda anaweka Githurai Fire for the Straight Way Ministry, haifanyi. The next day unamkuta ameenda Kingdom Seekers, the next day ako Redeemed, the next day ako wapi, anamalizia kwa msitu. Anasema Mungu alimwambia akaange kwa msitu akiomba na akitafuta Mungu. Kwa sababu kuna sehemu moja unapaswa kungoja upikwe mpaka uive, na uwezi ukapikwa na baridi, utapikwa kwa moto.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Ninapenda Miriam na simusemi hivyo ujivune. Because kama kuna mtu nimewahi somea ni Miriam. Kama kuna mtu tunakaanga chini tunakwaruzana. Saa nyingine tunaweza patana tukiwa na imani haipelekani na Miriam. Nimwambie na ukweli, nimwambie iko hivi na hivi na hivi. Sasa nyingine hata ninaweza mrushia mikono na nimwache hapo. Na nimwambie kasirika, lakini hiyo ndio ukweli. Lakini ataenda mahali aangalie na kuja niambie pastor iko kwa Bible, nimwambie ndio. Tunarudi tunasikizana. And that is why Miriam ni mtumishi wa Mungu. That is why anaweza tumikia Mungu. Hallelujah. Ndio maana anahubiri TikTok, wewe enda ukaitane hapo. Uone kama tutakuja. Amen. Ukipigwa ukiiva utaaminika. Amen. Mimi niko sure hata nikikosa kuingia pale, Miriam hawezi fanya sarakasi. Because kile tumesoma na hiyo miaka 5, si ndicho unapeana? Hata enda atengeneze injili ingine. Tumeni sadaka, tumeni dhabihu, tumeni. Roho wa Mungu anasema wewe unatafuta hapo na unaisha uko na anajua Mungu huongea. Anajua tunaweza hubiri neno hapa, tuhubiri, tuhubiri, kumbe tunahubiria mtu mmoja. Ndiye Mungu ametumana, huyo mtu anakombolewa. Akimaliza anasema nimeona Mungu. Amen. Na hata haifanya drama. Na sasa kama by the way, kama uingiangi hiyo online, ukiingia hata utapata kiti. Inajaa. Mafuta inafanya. Yako ndio ifanye. Anointing ya Mungu ikiwa juu ya mtu,
Huwezi zuia.
hauwezi ukaizuia.
Amen.
Hata uchukie, hata umuongee, hata uende ukabomoe watu ukiwatoanga karibu na yeye, bado atapenya.
Kabisa. Eh. Hallelujah. Eh. Kabisa.
Who can curse the blessed one of the Lord?
The blessed. Oh, hallelujah.
Who can bind what God has loosened?
Amen.
Eh?
Yes.
Tujenganeni.
Kabisa.
Amen. Na niwaambie, tukijenga hii church, the more tutaenda tukijenga. Ile siku nitapanda nipande ngazi nyingine, Mungu anipe mafuta niongezee ingine. Miriam hautakuwa hiyo, Eliza hautakuwa hiyo, Linet hutakuwa hiyo. Tutaenda tukikua tukikua tukikua.
Kabisa.
Lakini tukikaa mahali pamoja tumezuiana hivi.
Tutaisha.
Ndũrĩ ona kĩndũ, ũrĩ o mũthĩni. Bwana Yesu asifiwe. Ile mahubiri tunafanya leo, ile mahubiri tunafanya leo, huduma tunakaa hivi. Unisukume niingie, ubaki hapa.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Nikienda mambo yangu ipenye.
Baki baki hapo.
Haleluya.
Baki baki.
Nikienda mambo yako ipenye.
Hallelujah. Peana mkono.
Haleluya. Nivurute. Mahali nilikuwa nimekwama.
Amen. Hallelujah.
Hivyo ndivyo huduma iko.
Amen.
Ukipenya mbele nikusukume upenye.
Eh.
Ukifika nivurute tusonge.
Amen. Amen.
Sio kujenga tu empires. Wakwambia mtu hapo Lineta konda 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 konda. Baba ananiambia kwenu kuna kuanga na konokono. Kweli ama urongo? Nani kwenu anafanyanga hivi? Anakwambia hakuna. Yours is drama. So pokea neno. Amen. Kile tunafanyangu hapa kama mjui, we are training you to be servants of God. Amen. Church ikiwa level yetu, kwa sababu level yetu bado tuko chini, ndio tunaanza. Hapa tuna train.
Kabisa.
Kuna wakati Pastor Chris hatakuwa anahubiri. Kuna siku Miriam hatakuwa anahubiri. Mtakuja hapa msikie tunawaambia leo tunaenda branch ya Keno. Lakini hapa Eliza mkihubiri. Saa nyingine ukute Mama Spence nimekwambia kuja. Tunaenda na wewe Kangemi tukahubiri. Haleluya. Kwa sababu hiyo ndio huduma tunaofanya. Shida yetu hatuonangi kule.
Ha? Nikitembea siku mbili na Ken, hata ni kama hatupendi. So kile unaanza kufanya, unajua hata Ken ni mwizi. Unajua hata Ken anakuanga na pete ya kwa shetani, ni venye aonyeshangi iko ndani. Unamchafua, unamchafua, unamchafua. Yaani tunakaa kiwanja ya kuchafuana. Hatuendi lakini tunapakana matope. Umeona watoto wakijimesia, wanapakananga hiyo kinyesi tu hapo.
Mwingine anachukua anapaka mwenzake.
Hata mwenye hana ananuka tu kinyesi. Ambia mwenzako tuanze kusukumana towards the destiny.
Tuanze kusukumana
Tusukumaneni tukienda mahali. Sio kushinda hapa tunavurutania kwa matope. Na ũrĩa ũtarĩ aikare tarĩ, na ũrĩa wĩnakĩo aikare ta atarĩ, nĩguo Ngai egocithie.
Niguo. Kabisa.
Na kama nitajigamba, nijigambe Yesu Kristo alinifia akachukua dhambi zangu.
Amen.
Maana si ati nilikuwa mwema, sikuzaliwa kwa Biblia. Na kama tutajivuna sana, tujivunia kwamba majina yetu yamo katika kitabu cha uzima.
Jamani. Hallelujah. Amen.
Hii kanisa tutahubiri. Tutahubiri sana. Tutatoa waimbaji na wachungaji na tutatabiri mambo mengi sana.
Amen. Amen.
Lakini hayo yote yatakuwa na maana kama tutaenda Sayuni. Kama kuna mioyo itabadilika impende Yesu. Na tukubali kugrow. Amen. Tukubali kukua.
Kabisa.
Tukubali kupanuka. Na tukubali kuheshimu madhabahu na pastor. Mi kwanza mwenye ataenda kukaa kwa kikao niongee hiyo mdomo ikuja hapa. Urofutha. Ukitembea hivi tokange magunyo. Numa jabina wa kwikala nthi ba munene uthuku wa mundu ukuvoyea. Bwana Yesu asifiwe. It is very good to sit down and talk about the good about each other. Bwana asifiwe. Na nimekwambia hii tumbo ya mama inatokanga watoto wa kila aina, malaya, pasta, daktari, mwizi, hata inatoka mtu ni nobody. Lakini hao watoto wote ni wa huyo mama. Mshirika awe ni masikini ama si masikini, Mungu amemleta kwa sababu anajua maisha yangu inaweza mtajirisha. Awe hana kitu, Mungu anajua makuta niko nayo inaweza saidia huyo mtu. Hiyo macho ulipata ya kuonanga huyu ananga kitu, huyu ako nayo, huyu ananga roho, huyu anakuanga na roho, kipawa ya huyu ni ndogo, ya huyu ni kubwa. Uko na kipawa mita? Uko na baraka mita? We should count it joy when people are growing. Niko sure hapa kuna watu walifunguka kiunabii lakini hawatumiki sana. Juu wanaogopanga, wanasemanga, we mimi ni mdogo bado. Amen. Fungukeni mtumike. Ukiheshimu madhabahu, Mungu anakuinua. Na nataka msome na mo kitu practical. Mama Spencer, ulikuwa hapo kijana akikuja. Wapareti tu amuonire. Au nyokite ta mudubete kwa waimbaji. Si alikuja akiwa hivyo. Kijana mpole. Alikuwa anashinda hapa na jamba, ilikuwa na kofia. Na nywele ilikuwa hivi, afro, kama ile ya dada Sara. Na hakuwa na mambo mengi. Ametumika kwa hii madhabahu, ako hapa. Ukiwa na ibada kwako, ukiwa na maombi yako hapa. Akiambiwa, sidhani hata mnamtuma saa nyingine, mao niendee maji. Hata akwambii siendi. Nani ameituma mwa akamwambia siendi? Inua mkono. Hakuna, hata wadogo, hata Sunday school. Ukweli. Si been here. Ulizeni hao watoto kama kuna mtu anapenda kama Mo. Hakuna mtu. Hii church hakuna mtu anapendwa na Sunday school kama Mo. Kwa sababu akikaa na wao, hata akimwambia Mo tunataka mai. Nyinyi wengine Nani hapa anapendwa na Sunday school mwingine? Sitaki niongee. Sitaki nikwambie kile waliniambia. Ati ya. Nikutolea kamba yako hivi. Kanda yako hivi.
Fine.
Niitishe kwa hiyo. Alikuja kama sio mhubiri.
Kabisa.
Sai.
Eh.
Sai.
Praise God.
Uniruhusu mimi nahubiri ukweli.
Ukweli.
Kuhusu kuheshimu madhabahu na kuheshimu mafuta ile Mungu amekupea na kuitumikia. Mo akikuja huku ni mimi nilikuwa naosha madhabahu. I used to do everything. Kuosha, kutengeneza huku hata kuseti sound. Akiwa mgeni nikamwambia, nilikuwa namwambia Moses you set, ananiambia Pastor Aki, not a sound technician. It is true. Hakuwa anapenda. Ananiambia mimi pastor tu labda nicheze keyboard na niimbe. Sasa siku moja nikiwa nimeinama pale akaniambia pastor. Na kutoka Mo hawezi kubali nioshe madhabahu akiwa hapa. Niiname pale akiwa amekaa, hawezi. Hawezi kubali. Ati niiname hivi ameketi. Lakini hapa unaweza kuta kikundi ya mama amekaa pale akikula mastori na ninaosha hadi huku. Anakula, ha, ha. Vitu zingine uhitaji uambiwe. Ah? Naweza kuta watu wako hapa na nimeendea maji huko tunachota na keni. Tunachotelea maji. Anytime you are going to honor an anointing, hiyo anointing ukuja juu yako inaanza kuoperate.
Amen.
Amen. Na mimi ninaaminingi na sinanga wivu na kipawa ama mafuta. Naaminingi mafuta yangu inaweza zaa mchungaji mkubwa sana, very powerful.
Sana.
I know. Kwa sababu gani? Mimi Mungu ameniita nikae hivi. Miriam, msimame hapa. Mungu ameniita watu wasimame kwa mabega yangu, waende huko. Mimi ni msingi tu. Amen. Lakini wengi wetu hatuoni hivyo. Tunaonanga ni mashindano. Hata kuna mtu ataona mumeanza kukua wengi, anaita mtu kando. Kama anachuma wana oka kwa kwetu. Ha? Na tunaomba hapa. Huyo mtu tukisema tuombe ndiye ngai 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 baba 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 akaitili akalicha. Na tukimaliza church, ndugu umekuja kanisa lakini utahitaji Mungu sana huko hakukangi hivi. Hey. Amen. Naona kama venye kasichana kalikuja juzi. This girl is very passionate. Naambia hivyo ndio mwenda mkamroge. Na wewe tutapatana kwa anga. Nitakuweka kata 1, kata 2, kata 3. Tukipiga 7 utakuwa underground. Naona venye kanajitolea hata kama siko na kapata tu kalikuja. Very innocent. Na hata hana kitu. Unakuja anaongea. Anakuja iwe ndio anataka mo. Hivyo ndio wanaongeanga. Ni ukweli. Ni ukweli. Ukweli uitwe. Mimi sitangi dhambi kadhambi. Unakujanga hapo ama akiruka hapa si anaimbisha. Unaimbisha hivyo ndio waangusha hao wase wako hapa ama unataka pastor. My friend, ukisikia na kutweng, karabola tweng. Bora twende Sayuni.
Amen.
Akikuja kutweng ulikuwa wapi? Akikuja anza kuimba vizuri kukuliko ulikuwa wapi? Akianza kutabiri kukuliko ulikuwa wapi?
Amen.
Akianza kuomba kukuliko ulikuwa wapi? Akianza kuhubiri vizuri ulikuwa wapi?
Amen.
Ndio maana ninafurahia every Sunday tunahudumiwa na mnabii mgeni. Mkiwa mmengojea hivi hata tusikie leo ni Miriam, unasikia mtu hata hujaisikia akisema hii ha hii ha. Mbingu inaongea, tunasonga. Na wapendwa, siku zinaenda zikisonga, na ile kazi ambayo ulifanya itasimama mbele zako, mbele ya kiti cha hukumu. Usifanye kazi ukiangalia mwenzako, malipo ya kuangaliana yapo. God cannot rob Peter to pay Paul. Eh? Pastor, nilikuja na sikuimba leo. Kwa nini? Niliona waimbaji ni wengi. Wakiingia wakuwe wengi, ulikuwa wapi?
Swali.
Pastor, line yangu haifikiwi.
Ikikosa kufikiwa, ya mwenzako ikifikiwa yako ulikuwa umenyamazia nini? Si utoe sauti isikike kuna laini. Eh? Kama manabii ananiangalia. Dada uniangalie vibaya, mimi si wa kwenu. Eh? Au kufikiwa ulikuwa umenyamaza nini? Ukisikia ufikiwe Gathoni, kuna kitu inaitangwa appeal. Unaambia Mungu sitaki laini, achilia Mikaeli. Mikaeli unapitia na jua hii pulpit. Bora ukivunja unalipa. Ni kweli? Ukipasua screen, we need screen. Yeah. Ukivunja kiti na laini, naleta kiti na laini. Ati we, hizi laini zitaingilika. Tunaingianga. Tunaingianga tukiwa nazo hivyo. Hata tutanunua viti za kioo. Na tuingie kwa roho. Ni ukweli. Kwako unaweza vunja screen. Asifiwe Yesu. Nani ameingia laini kwa nyumba yake akavunja TV yake? Sasa utavunja ya huku ndio. Hayo ni mapepo. Na ninawaomba kwa jina la Yesu, wale wako na hizi power, ingieni kwa laini tulowe sisi wote, tukae wajinga. Hiyo ujinga ndio Mungu anataka. Mungu hataki
Standard.
Saa nyingine unajua naangalianga Mo. Na leo ninakuhubiri na wewe, na uende uringe hii wiki. Unajua ukiringa, God has a way of unringing somebody. Unajua mtu akiingia kwa hii church anadhani hata Mo ndiye watchman, ndiye anakalishaka kanisa. Ni ukweli. Ako humble, ikiingia kwa laini hata anaingia ile ya matope kabisa. Na analoa anakuwa ndaka. Eh? Sisi wengine tunafanya tu skill. Yeye ikikuja imekuja, twende nalo. Mulamu kangosela. Na ndio unaona ana grow. Siri ya kukua ni kujiachilia Mungu. Where you go, I go. Where you stay, I stay. I will follow you. Amen. Mungu anataka hivyo. Unaingia tu. Ndio maana nawaambia ingieni muombe na ndimi. Naona mtu ako hivi. Sitoka wapi na siomba, mimi siombangi nazo. Umeanza ukakosa kuomba. Umeanza ukakosa. Nani alikwambia ziliisha mahali zinakuanga? Nani alikwambia ndimi ni za watu specific? Anzia hapo. Ai. Asifiwe Yesu. Amen. Niliwaambia ile kanisa niliokokea. Mimi nilipenda roho sana. So wakati niliokoka nikasimama vizuri. Nilianza kuomba na tongues. Pastor akakuja akaniambia, "Wewe na wewe unaombanga tongues zinakaa Kikamba." Haki. Aliniambia, "Wewe unaombanga tongues zinakaa Kikamba." Niliichukua positive. Nilichukua positively. Nilienda mbele za Mungu. Nikaambia Mungu, usiponipatia zingine na zenye utukufu, nitajua hii vitu hawa watu wanafanyanga ni sarakasi. And that Sunday, Sunday iliyokuwa inafuata, nilikwenda. Niliomba, nikazama. Nasikia tu wengine wanaomba huko. Ni kama wako na huko na mimi niko nchi yangu. Because I took it positive. Na nikaambia Mungu nijaze. Niloweshe.
Amen.
Eh?
Amen.
Na nikafungua mdomo. Tunaanzianga somewhere. Even the Tower of Babel ilianzia from the foundation, sio juu. Nyumba hujengwa kutoka chini, sio juu. Eh? Na nilikwambia ukisikia hazikuji, si usikilize zangu ukopi. Kwani kuna mahali nimeambiwa nitazipata mbinguni? Si usikilize ukopi. Mungu ataona hapa huyu anakopi, anataka. Si Biblia inasema God will answer our prayers according to the desires. Saa ingine mwonyeshe ni desire. Mungu sijui natumia hii. Weka hizo zenye unasikianga. Vai hiva. Baba hiva, Yesu hiva. Yesu hiva, Baba hiva, Masia hiva. Baba yetu uliye mbinguni. Kwani hizo si tongues? Kwani ziko na qualification? Kuna mahali imeandikwa uchanganye? Nataka muweke Mwekereredos. Zile za TV, tangoja sana. Ngoja sana. Baba, baba, dos. Bibi, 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 dis. By the way, tongues za watu wa roho zinakuwanga tu simple. Zinakuwanga mpa, ma, ka, ta, ra. Hivyo, zetu ni za syllables, hazinaanza kung'ang'ana. Baba, katika jina la Yesu, Baba, bebe, babu, bi, ba, sha, babu, du, ka, ta, ya, shiki, ta, ka, koka. Hizo sio tongues. Hizo sio tongues. Nataka tutokwe na ujinga wa kiroho. Eh? Hakuna mtu anangojanga asikie sasa roho ameshuka, amekukamata ulimi, amemruta kwa BSM. Anzia hapo hata na jina yako, Marika, Maria, Makaraba, Maria, Makete, bobo, bo, sasa. Twende. Simameni tuombe na tongues. Hata sifundishi. Ukitoka.